Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kusimama katika bunge hili ukashindwa kusema habari za John Pombe Magufuli, vinginevyo wewe hautakuwa ni mzalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi yamefanyika katika nchi hii. Kabla sijaenda mbali, nielekeze pia pongezi hizo hizo kwa waziri wa TAMISEMI kaka yangu Jafo na manaibu wako. Nielekeze pongezi hizi kwa ndugu yetu Mheshimiwa Mkuchika na naibu waziri Mama Mwanjelwa. Mungu awabariki sana kwa utendaji wenu uliotukuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na nukuu hii. Inasema, "A good leader is not measured by how long he or she stayed in a particular position. It's measured by how many positive changes you brought over there." Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu Rais John Pombe Magufuli alipoingia mambo makubwa yamefanyika katika nchi hii, na ni kazi yetu sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi kuzitafsiri kazi hizo kwa wananchi wetu kupitia bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye swala zima la afya, mimi niweze kuipongeza Wizara ya Afya pamoja na hii Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya upande wa miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu mwaka 61 mpaka leo tulikuwa na vituo vya afya visivyozidi 695, lakini ndani ya miaka mitatu kwa ajili ya utendaji uliotukuka wa serikali ya awamu ya tano tumejengewa vituo vya afya zaidi ya 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaanzaje kubeza juhudi kama hizi? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais na Wizara ya TAMISEMI, hongereni sana, kazi yenu ni nzuri sana, mnaokoa vifo vya akina mama, huduma za afya zinapatikana. Ni kweli changamoto ndogo ndogo bado zipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Hatuwezi kumaliza changamoto kwa siku moja. Hii nchi ni kubwa, wananchi wake ni wengi, mambo yanayotakiwa kufanyika ni mengi, lakini lazima tu recognize juhudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya tano tangu 2015 to date. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie na swala la elimu. Ni kweli kwamba kuna changamoto, lakini lazima tuseme yale mazuri makubwa yaliyofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya miundombinu na ukosefu wa miundombinu inayoletwa ni kwa sababu ya elimu bure ambayo imetolewa katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Usajili umekuwa ni mkubwa sana katika shule zetu. Usajili huo mkubwa umepelekea kupungua kwa matundu ya vyoo, kupungua kwa madarasa na kadhalika, lakini bado kazi kubwa imefanywa. Maboma mengi yamejengwa. Sisi tu mkoa wa Manyara tumeletewa fedha za EP4R zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kumaliza maboma katika mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaishukuru sana serikali hii ya CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajua kwamba changamoto bado ipo, yamejengwa matundu mengi ya vyoo, lakini niseme niendelee kuiomba Wizara ya TAMISEMI waweze kuzingatia hitaji hili, kwa sababu kwa asilimia kubwa lina affect watoto wa kike wanapokuwa kwenye mizunguko yao ile ya mwezi, wanashindwa kuhudhuria shule kwa sababu ya mazingira mazuri ya maeneo hayo ya kujisetiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme masuala mazima ya upungufu wa walimu wa sayansi ni kilio kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga maabara za kutosha, tunatengeneza nchi ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuwekeze kwenye elimu, ni lazima tuwekeze vya kutosha kwenye walimu wetu wa sayansi. Upungufu wa walimu wa sayansi ni mkubwa. Upungufu huu ni janga la kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwa motivate watoto wetu kuanzia kwenye level za primary school kupenda sayansi. Ni kweli walimu wa sayansi huwa ni wakali, na wakati mwingine watoto wasipoelewa, ukali unapozidi basi unakuta wanatoa adhabu mbalimbali, na watoto hao wanajikuta wamechukia masomo haya ya sayansi na hisabati. Niwaombe walimu wenzangu, twende taratibu, tunahitaji kuwajenga wanasayansi ili nchi yetu iweze kupata wataalam. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la elimu. Bado ninaomba, mimi ninatokea mkoa wa Manyara ambako wenyeji wetu wengi ni wafugaji na shule zetu nyingi za sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, hazina mabweni na hostel za kutosha. Lakini nishukuru tumepata hostel kadhaa, sio chini ya 10 katika mkoa wetu wa Manyara, lakini hazitoshi Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa wilaya ya Kiteto na Simanjiro. Wale watoto wanatembea maili ndefu mno, na kama unavyofahamu sisi wafugaji watoto wa kike wanaolewa haraka sana. Ninaomba ili kurescue watoto hawa, shule hizi ziweze kupata hostels ili kwamba watoto wale waweze kumaliza masomo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye swala la afya.
Nishukuru sana kwa ajili ya mambo mengi yanayoendelea kufanywa na serikali hii, lakini nina ombi la dhati kabisa kwa ajili ya magari ya wagonjwa katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya Mbulu haina gari la wagonjwa, lililopo ni chakavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali kituo cha afya cha Ngusero hakina gari la wagonjwa, tunaomba sana kusaidiwa. Niliwahi kuomba gari la wagonjwa kwa ajili ya kituo cha afya Orchesment mbele ya makamu wa rais. Nina hakika ombi lile linaendelea kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika mkoa wa Manyara jiografia za Kiteto na Simanjiro zimekaa vibaya kuliko mahali pengine popote nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, akina mama wakati mwingine wanapata tabu wanapopelekwa hospitali kujifungua. Ninaomba tena gari kwa ajili ya Orchesment, gari kwa ajili ya kituo cha afya cha Ngusero Kiteto. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile ninaomba gari kwa ajili ya hospitali ya Mrara Babati mjini. Gari ni moja na ni chakavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba msaada huo. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya ya Babati mjini ilianza kama zahanati miaka ya 56. Imeongezwa ongezwa jengo moja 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 moja, baadaye ikawa kituo cha afya. Leo imekuwa hospitali ya wilaya. Majengo yako scattered, hayana mpangilio. Wodi ya wazazi iko mita 100 kutoka theater. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu ukiingia kwenye kile chumba ama miguu itangulia kaburini ama wewe mwenyewe mzima mzima. Sasa imagine theater iko 100 meters kutoka kwenye wodi, labor ward. Hili jambo ninakuomba sana Mheshimiwa Jafo ulitazame kwa macho ya huruma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana swali la hospitali ya Mrara litazamwe vizuri. Tuna upungufu wa watumishi wa kada ya afya katika mkoa mzima. Tunajua juzi kati TAMISEMI wamejitahidi sana, wameachilia ajira, lakini bado tuna mapungufu kadhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kada ya afya ni kada muhimu sana, ndio inayosave maisha ya wananchi wetu. Tunaomba ikiwa ikitokea tu bajeti kidogo ya kuweza kuruhusu kuongeza watumishi wa kada ya afya, tunaomba Manyara tukumbukwe kwa namna ya tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamaliza nilikuwa naomba nizungumzie swala la lishe. Ni kweli kwamba tuna tatizo la lishe.
Mheshimiwa Esther, malizia, muda wako umeisha, malizia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu udumavu ulioko mkoa wa Manyara ni asilimia 36, na hili linachagizwa na ukosefu mkubwa wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, akina mama wengi wanatoka asubuhi wanarudi usiku, hawana muda wa kuandalia hata watoto wao hicho chakula kizuri hata kama kipo. Ninaiomba sana serikali yangu, ofisi hii ya TAMISEMI itusaidie kutazama namna ambavyo tutamalizana na changamoto ya miundombinu ya maji ili hatimaye tuweze kupata vijana wazuri watakaolilea taifa hili. Naomba kuunga hoja mkono. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.